Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama mbele yenu hapa kwa ajili ya kusoma risala fupi ambayo imeandaliwa na taasisi Al Jazeera Islamic Center, na tunazungumza kwa ufupi kwa sababu taasisi ina mambo mengi sana na kwa muda tulionao ni mchache, hatuwezi tusema kwamba tunaweza tukakidhi au tukatosheleza kuifahamu taasisi Al Jazeera kwa upana wake. Kwa hivyo hii ni risala fupi sana ambayo itagusia tu maeneo muhimu ambayo yatatoa idea ya kuifahamu taasisi Al Jazeera. Ifuatayo ni risala ya taasisi Al Jazeera Islamic Center katika hafla ya uzinduzi wa ugawaji wa misahafu 200,000 katika ukanda huu wa Pwani. Shukurani. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na fadhila, ambaye ndiye mwenye kustahiki sifa zote njema. Rehma na amani pia zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake wote radhiyallahu anhum. Shukrani za dhati pia zimwendee mgeni wetu rasmi Saleh Ibrahim, pia ndugu zetu wahisani kutoka ufalme wa Saudi Arabia, pamoja na viongozi wote wa dini na taasisi katika ngazi ya kitaifa, mikoa, wilaya, kata, kwa kujumuika nasi katika hafla hii adhimu ya uzinduzi wa ugawaji wa misahafu. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tafadhali pokea taarifa hii fupi kuhusu taasisi Al Jazeera Islamic Center. Kwanza, uasisi na makao makuu ya taasisi. Taasisi Al Jazeera Islamic Center ilianzishwa rasmi mwaka 1993 na hadi leo imefikisha miaka 32 katika utendaji wake wa kazi. Makao makuu ya taasisi hii yapo katika mkoa wa Mwanza, hapa hapa nchini Tanzania. Mbili, shughuli na huduma za taasisi. Taasisi imejikita zaidi katika kazi za kidawa na huduma za kijamii kama ifuatavyo. Mosi, ujenzi wa misikiti na usimamizi wa shughuli zake. Pili, ujenzi na uendeshaji wa vyuo vya kidini kwa maana ya mahdi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tatu, kudhamini masomo ya watoto yatima katika baadhi ya shule nchini na kuwahifadhi katika makao maalum yaliyoandaliwa na taasisi yenyewe. Nne, kuwatafutia vijana fursa za masomo nje ya nchi kwa manufaa yao binafsi na jamii inayowazunguka. Tano, kuendesha makongamano na semina za dini, za elimu ya dini, makongamano ya amani, maadili, usalama, afya na ujasiriamali. Sita, kutoa huduma za matibabu ya kawaida na yale ya kibingwa kupitia kambi za afya, hasa katika maeneo yenye uhitaji mkubwa wa huduma za afya. Saba, kugawa sadaka ya nyama ya adha na futari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nane, kutoa mavazi kwa wanawake, wanamume na watoto bila malipo yoyote. Tisa, kuchimba visima vya maji safi salama kwa matumizi ya jamii. Eneo la tatu ni mahusiano ya taasisi na mashirika mengine. Taasisi Al Jazeera Islamic Center imejenga na kuendeleza mahusiano mema kwa muda wake wote wa utendaji wake na maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbili, taasisi mama kwa maana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tatu, Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Nne, JASUTA. Tano, taasisi nyingine mbalimbali za kidini Kwa lengo la kudumisha mshikamano, maendeleo na amani katika taifa letu. Eneo la nne ni ukumbusho na nasaha. Tunawakumbusha na kuwahimiza wote watakaopokea nakala hizi tukufu za Qur'an kuzihifadhi na kuzitumia kwa usahihi kwa ajili ya kuwaongoza wao na jamii zao. Qur'ani ni nuru ya maisha na dira ya jamii. Sisi sote tunapaswa kujiona kuwa ni mawakala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mabalozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii zetu. Mwisho, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambariki mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waliohudhuria katika hafla hii muhimu. Aidha, tunaliombea amani na utulivu taifa letu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Allah amhifadhi, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Imeandaliwa na imetolewa na uongozi wa taasisi ya Jazeera Islamic Center Mwanza, Tanzania. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesikia kuhusu taasisi Al Jazeera, kazi zake za kielimu, za kijamii ambazo zinazifanya, afya na mambo mengine. Hivi sasa inshallah nitamkaribisha mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania, Sheikh Uthman Ali Kaporo, aweze kuzungumzia swala hili zima, utaratibu wake, lakini nini jumuiya inafanya. Walana maa Sheikh Uthman Ali Kaporo, رئيس جمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم، يلقي كلمة عن الجمعية وحول ترتيب برنامج توزيع هذه المصاحف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسرني ويشرفني في هذا اليوم المبارك أن أشارككم فرحتنا في حفل تدشين توزيع المصاحف الشريفة في مختلف أنحاء تنزانيا في إطار مشروع عظيم تتجلى فيه معاني الرحمة والإحسان، وتسهم فيه أيادي بيضاء من بلاد الحرمين الشريفين إلى ربوع إفريقيا، يحملون في قلوبهم حب القرآن ونشر نوره في كل مكان في أنحاء العالم. وبهذه المناسبة الكريمة أتقدم بجزيل الشكر والامتنان لوفدنا الزائر من المملكة العربية السعودية ولجمعية العناية بالمصحف الشريف على دعمها الكريم لهذا المشروع المبارك الذي ستمتد آثاره إلى قرى والمراكز والمدارس والمساجد، فينعم الناس بكلام الله ويتربى عليه جيل قرآني مبارك. كما لا يفوتني أن أعبر عن عظيم شكرنا وتقديرنا لمركز الجزيرة في تنزانيا على دورهم المحوري في التنسيق وتوزيع والمتابعة وحرصهم على إيصال المصحف الشريف إلى مستحقيه بأمانة واحتراف. وإننا في الجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم بتنزانيا نؤكد التزامنا الكامل بخدمة هذا المشروع ليصل كل مصحف إلى من يستحقه Wa tarfa'u bihi rayat alqur'ani fi watanina alaziz. Nas'alu Allah an yubarika fi aljuhudi wa an yaktuba alajra likulli man sahama fi hadha alamal aljalil saghiran kana au kabiran, wa an yaj'ala hadha alamal khalisan liwajhihi alkarim subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, baada ya utangulizi mfupi wa jambo letu hili, tuwashukuru sana ugeni wetu huu uliokuwepo unaoongozwa na Abu Anas Sheikh Abdurrahman Zuraiq kutoka Mamlakatul Arabia Saudia. Tunawashukuru sana kuweza kuja na mubadara huu wa aina yake katika nchi yetu. Nadhani hii itakuwa ni sampo mpya, ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu kwa kiwango ambacho kilichokuwa kimefika. Kwa orodha ya misahafu tuliyokuwa nayo inafikia 200,000 na kitu. Hii ni awamu ya kwanza, na inshallah kama tutaigawa vizuri na tutaenda vizuri, tutaondoa kabisa ufakiri wa misahafu katika nchi yetu ya Tanzania. Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa mubadara huu tayyiba, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri katika kufanikisha jambo hili ambalo lilokuwa zuri kabisa. Katika hili sisi tutoe maneno mawili tu. Neno la kwanza, ili jambo ni adhimu, kama alivyotangulia kusema pacha wangu wa Al Jazeera, tunatakiwa misahafu hii tuitumie katika hali inayostahiki, katika malengo yanayotakiwa, kwa sababu kheri siku zote huzaa kheri, lakini kheri ikiendeshwa kinyume, ile kheri inaweza ikakatika, na kumbe sababu ya kuikata ile kheri tunaweza tukawa sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie tuitekelezee haki yake hii Qur'ani, ikasomwe, isiwekwe katika makabati, tukawasomeshe watoto wetu, tukawahimize mabinti zetu waisome na waihifadhi Qur'ani ili waiingize katika utaratibu wa maisha yao ya kila siku. Hili ni jambo adhimu, tunatakiwa sisi tuliokuja hapa tulichukue katika mweko wake. Lakini la pili, ndugu zanguni katika imani, sisi ni Waislamu na uongozi wetu ni Qur'ani al-Karim. Ndugu zetu zaidi ya kutupa sisi Qur'ani, wanatoa ishara muhimu ya kuona umuhimu ya watu kushikamana na Qur'ani tukufu. Mafanikio yetu yanadondoka kwa kuiacha Qur'ani tukufu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muda mchache tu tumewatangazia Waislamu, njooni mje kuchukua msahafu. Kwa muda wa siku mbili mmefika kwa kiwango hiki. Hii ni kuonyesha kwamba mmeshikamana na mna mapenzi na Qur'ani tukufu. Naomba ndugu zanguni, haya mambo tuyaweke katika nafsi yetu, katika utendaji wetu wa kila siku. Qur'ani ndiyo dira yetu, Qur'ani ndiyo mafanikio yetu, Qur'ani ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Haya hayawezi kuwa kama sisi wenyewe hatukuitamathali Qur'ani katika matendo yetu na akhlaqi zetu za kila siku, kama alivyokuwa mtume watu, kana khulquhu alquran. Na sisi tabia zetu ziwe Qur'ani, tabia za watoto wetu ziwe Qur'ani, tabia za wake zetu ziwe Qur'ani. Na huu ndiyo mafanikio makubwa ambayo tutakayokuwa tumeyapata, anayoyapenda Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ndiyo kila kitu.
أعطيك جوالي إذا جبت الكلمة
Nisisahau kwa kumalizia la mwisho kabisa, Qur'ani ni amani.
قصيرة.
Qur'ani ni amani, kwa sababu Qur'ani ndio iliyokuja na Uislamu.
جوالي يصور النبض من جوال لجوال يضعف.
Na Uislamu jina lenyewe Uislamu, al-Islamu ni amani, al-istislam ni amani. Na msisahau tunaingia katika jambo kubwa hili tunalokwenda nalo kinchi. Nyinyi ndio wadau wa kuweza kuihakikisha amani na kuwepo katika nchi yetu. Tusikubali kuviona viroboto au vitu visivyoeleweka wanataka kuichafua amani yetu. Situpo hapa hivi sasa. Laiti kama si amani tusingekuwa hapa. Amani ni tunu katupa Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Kwa hiyo kila tutakavyoitunza amani yetu ndivyo ambavyo manufaa na furaha itakuwa kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Na Qur'ani ndiyo amani yenyewe. Tunapewa nyenzo ya kwenda kuitangaza amani. Tunapewa nembo ya kuilinda amani yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana kwa kutumia Qur'ani Ili Mwenyezi Mungu aiweke amani yetu ikae katika sura ambayo ilikuwa nzuri. Mwenyezi Mungu auwafikishe huu uchaguzi unaopita upite kwa usalama, upite kwa usalama na amani, upite vizuri kabisa, tupate viongozi waliokuwa wako vizuri ambao watakaoweza kutuongoza katika sura ambayo ilikuwa nzuri. Amuhifadhi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na timu yake ambayo atakayokuwa nayo, ili wailinde amani yetu vizuri, tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku. Natoa angalizo moja. Hii tunayoifanya hapa ni uzinduzi, sio ugawaji. Huu ni uzinduzi, sio ugawaji. Hapa hatuwezi tukagawa misahafu yote 160,000 au 260,000 hapa haiwezekani. Lakini huu ni uzinduzi. Lakini kila aliyekuja hapa ataondoka na kitu katika Qur'an. Fomu mlizoziandika hizo tutakwenda kukaa kuangalia, na kila mmoja kile alichokuwa kiomba tutaangalia na nguvu ya misahafu itakayokuwa. Inshallah ndani ya wiki moja tutawatangazieni kama tulivyowatangazieni wapi tutakutana tuweze kugawana misahafu hii kwa kiwango kinachohitajika inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, atupe baraka na mafanikio, awasaidie ndugu zetu hawa ambao wanaotoka mbali kabisa huko, leo wanakuja kuwasaidia Watanzania, tena anawasaidia jambo kubwa, jambo la Qur'ani tukufu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunao katika wageni wetu hapa shekhe wetu Abu Anas Abdurrahman Zureik, yeye ndio kiongozi shekhe pale, lakini katika ujumbe wake yuko Abu Abdul Bari, yupo Abu Ahmadi, yupo Shekhe Yusufu, na yuko Shekhe Abu Abdul Aziz. Hawa watu wametoka katika Ardhul Haramaini. Mwenyezi Mungu awajalie kazi yao waimalize kwa usalama, mizunguko yao ipite kwa salama, wafanikiwe katika kazi yao, warudi salama salimini katika miji yao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada hadhihi alkalima alan narju li fadilati shaykhuna aljalil Abu Anas Sheikh Abdurrahman Zuraiq ay yatafaddala bilkalima litanzania. Huna mawjudu yani qadatu almuassasati alislamiyya almawjuda fi Tanzania, وموجودة يعني الأئمة من مختلف الأنحاء تنزانيا، وموجود كمان مدارس الإسلامية الذين تعتني بالقرآن الكريم. أعضاء مدارس الإسلامية موجودون هنا، جاءوا كلهم ليستلموا المصاحف. وزي ما تفضلنا اليوم نحن نقيم التدشين فقط، ولكن التوزيع وزعنا الاستمارات لكل منهم يكتب حاجته، ثم نأتي ندرس مع بعض ونرى من يستحق كم حسب الأحوال وحسب الكمية الذي عندنا. فتتفضل مشكورة تسلم الإخوة وتبدي ما تراه مناسبا إن شاء الله. شكرا.
أنزل القرآن على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وجعله آية خالدة باقية ما بقيت السماوات والأرض. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه ما ذكره الذاكرون وما غفل عنه الغافلون، وسلم تسليما كبيرا. فضيلة مفتي تنزانيا، فضيلة رئيس علماء المسلمين في تنزانيا، فضيلة رئيس الجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم بدولة تنزانيا، الأخوة المشايخ الفضلاء من العلماء وطلاب العلم والأئمة والخطباء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك وألف بين قلوبنا وجعلنا من خدمة القرآن كتابه الجليل. ما اجتمعنا إلا لأجل كتاب الله، وما اجتمعنا إلا لنصرة دين الله جل في علاه ولنصرة سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. الله تبارك وتعالى يقول في كتابه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. القرآن نزل للتعبد والتدبر والتفكر والتلاوة. القرآن يرفع الإيمان في القلوب. القرآن يحتاج منا إلى عمل، نتلوه كما أنزل ونعمل بما أمرنا الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم في حياتنا، في أعمالنا، في أخلاقنا، في تعاملاتنا مع الناس، حتى مع غير المسلمين. الله جل وعلا أرسل رسوله محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين وليس للمسلمين، للعالمين أجمعين. فمن اتبع الرسول صلى الله عليه وسلم فقد دخل في هذه الرحمة. نحن سعداء، أنا وإخوة المشايخ من بلاد الحرمين الشريفين، أن شرفنا الله تبارك وتعالى بالاجتماع واللقاء مع أخوة أفاضل لنا في هذه الدولة المباركة، نكون شركاء في نشر كتاب الله وفي تدارسه وتعلمه وتعليمه، وهذا والله من أعظم الشرف ومن أعظم الفضل، ويحتاج منا إلى الجهد العظيم وإلى الصبر والمصابرة وإلى الثبات على هذه الأعمال وعلى ما شرفنا الله به، ويحتاج منا إلى مراجعة أنفسنا، نراجع إخلاصنا، هل نحن نعمل لله؟ هل نعمل بما أمرنا به الله تبارك وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ إن كان كذلك فالحمد لله، وإن كان لدينا شيء من الخلل في النية أو في الإخلاص أو في العمل فنحتاج إلى المراجعة وإلى التدقيق وإلى الاستغفار والتوبة، لعل الله جل وعلا كما شرفنا بهذه الأعمال في الدنيا أن يشرفنا جل في علاه برضوانه وبمغفرته، وبأن يجمعنا برسولنا صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من الجنة. إخوتي الكرام، المحسنون والمساهمون والمتبرعون من بلاد الحرمين ما ساهموا في نشر كتاب الله إلا ابتغاء الفضل والأجر من الله تبارك وتعالى، وقد أوصلوا أمانتهم إليكم، وها أنتم تمثلون كافة المؤسسات الخيرية والجمعيات واللجان والأئمة والمساجد والدعاة وطلاب العلم والهيئات العلمية في تنزانيا. ونرجو من الله جل وعلا كما وصلتكم هذه الأمانة من كتاب الله أن توصلوها إلى مستحقيها بدون تقصير وبدون مجاملة وبدون تأخير. أسأل الله أن يكتب لكم الأجور، وأن يغفر لي ولكم ولجميع الحضور، وأن يجعلنا وإياكم من أوليائه الصالحين المصلحين المحسنين. سعداء جدا بلقائكم وفرحون بالاجتماع بكم، وهذه من أعظم شمائل الإسلام. الله جل وعلا أرسل رسوله ليجمع كلمة الناس ويجمع الناس على كتابه جل في علاه وعلى سنة رسوله. وأعظم ما يحرص عليه الإسلام هو تأليف القلوب وجمع النفوس، فالإسلام دين الاجتماع، وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بينهم. فالحمد لله الذي ألف بيننا وبينكم وبين جميع المسلمين. ونسأل الله الكريم رب العرش الكريم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يبارك في أقوالنا وأعمالنا وجهودنا، وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا.
Mgeni wetu ni kwamba moja, furaha aliyokuwa nayo kuweza kukutana pamoja katika mkusanyiko huu, na sababu kubwa ya kukutana ikiwa ni kitabu cha Allah Qur'an, na hakuna sababu nyingine kubwa zaidi kuliko hii. Lakini la pili, akaeleza kidogo fadhila za watu wa Qur'an. Baada ya hapo akataja kwa nini likafanyika tukio hili. Huu ni mchango wa watu wa kheri kutoka Ardhul Haramain ambao wamejitolea kitabu cha Allah kiende kikawanufaishe watu wengine. Kwa nini wamefanya hivi? Hawakufanya isipokuwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Basi anachotuomba sisi ambao tunamathilisha taasisi pamoja na misikiti na madaris na vitu vingine, wajibu wetu kuhakikisha kwamba amana hii inafika kwa watu wanaostahiki bila kuangalia na usoni, bila ya kufanya mujamala wa aina yoyote. Hii ni amana, wao imetoka kwao, wameshaifikisha, kilichobaki ni sisi kuifikisha kwa wanaostahiki, na nafikiri hili tunalibeba. Lakini la mwisho akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwakutanisha wao na sisi, na akasema hakuna jambo zuri kama kuziunganisha nafsi, nyoyo zikakaa pamoja. Lakini hili linafanyika kwa mkono wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatoa aya aliposema yeye Allah ndio alokuja akaziunganisha nyoyo zenu. Lau sisi hata tungetoa kilichopo katika ardhi chote ili mtu aweze kuwaunganisha watu wawili, kama Mungu hajataka halitofanyika. Sasa hii ndio risala fupi iliyotoka kwa wageni wetu. Tunaombea kila la kheri. Sasa hivi bila kupoteza muda, tumuombe mgeni wetu rasmi kwa salamu fupi za dakika 2 mpaka 3, Rais wa wanazuoni nchini Tanzania Sheikh Abdallah Saleh Ramadhan Ndauga aje atoe salamu fupi, kisha tumalizie kwa zoezi la uzinduzi wa ugawaji wa misahafu hii. Walan nurahib bi dhaifi sharaf ra'i al-hafl rais hay'at ulama.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. مشايخ، ضيوفنا الأفاضل الذين قطعتم شوطا واسعا من بلاد الحرمين، أفاضل مشايخ الموجودين في هذا الحفل، ومعشر الأئمة والخطباء ومعلم مدارس القرآن الكريم وكل الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة أصالة عن نفسي وعن هيئة العلماء المسلمين في تنزانيا، ما زلت ولا أزال أتقدم بالشكر من الله سبحانه وتعالى على توفيقه لنا وكوننا نحن متواجدين في هذا الحفل، الحفل المبارك. كما أنني أيضا أتقدم بالشكر الجزيل لضيوفنا الكرام الذين جاءوا من هذه البلاد، بلاد الحرمين، بهذه النعم العظيمة، نعمة توزيع كتاب الله في هذا المجتمع التنزاني. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيهم ويبارك عملهم ويسدد خطاهم ويعيدهم إلى بلادهم سالمين غانمين. Ndugu zangu, niseme kwa ufupi sana kwamba tumeshuhudia sote hapa ndugu zetu wageni wametoka mbali, wametoka miji ya Haramain, Mamlakatul Arabiyya Saudia, wamekuja na kheri kubwa sana kwetu sisi. Ni kheri kubwa kuliko kheri zote unazozijua wewe. Jumuiyatul Inaya bil Mashaf Sharif, mashekhe wakiwa ni miongoni mwa hao viongozi, wamekuja na kheri kubwa ya kutugaia misahafu, na mkubwa zaidi muhimu la kuzingatia kwetu sisi Katika swala hili tulipe uzito wake, kwa sababu al-inaya bil mushaf sharif kwanza ni wajibu ala kulli muslim, ni wajibu wa kila Muislamu kuhakikisha anashughulika na masala mazima ya kuhifadhi Qur'an. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kufanya hivyo kuna kitu ambacho ni kwanza ni taadhim likalamillah. Ukifanya hivyo maana yake unatukuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema wa man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbi, Haji 30. Yoyote anayehifadhi vitu vinavyoheshimika vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuhifadhi msahafu ni kuhifadhi vitu vilivyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kheri ya mtu anayefanya hivyo mbele ya Mola wake. Lakini vile vile chengine nikumbushe tutoke nacho ni kwamba katika inaya bil mushafi sharif ni kwamba kuna alhifadh ala risalati lislam. Ndani yake tutakuwa tunahifadhi ule ujumbe wa Kiislamu. Ujumbe wa Kiislamu wote umetakmunu, umo ndani ya ile Qur'ani yenyewe na musahafu yenyewe. Ndio kuna ujumbe wa Uislamu huko mle ndani. Sasa kama unashughulishwa na kuhifadhi Qur'an, maana yake wewe uko katika hifadhi ala risalati alislam. Ni jambo muhimu kweli kweli. Lakini jambo lingine tena katika kuhifadhi Qur'an, katika kuwa na inaya bil mushafu sharif, maana yake ni wewe unafanya iqtida, taktadi bisalafi salih. Wote mnafahamu kwamba salafuna salih ni jinsi gani walivyokuwa na inaya ya hali ya juu ya Qur'an. Matukio ya sira mnafahamu, wakati Qur'ani inasomwa kwa makosa na kwa mabishano, maswahaba hao waliamua chini ya uongozi wa Khalifa Uthman bin Affan kuwakusanya watu katika mashafu wahid, qiraa moja. Kwa sababu gani? Yote hiyo ni katika inaya na kuangalia kwamba mushafu unafanyiwa inaya, unaangaliwa na unachungwa kweli kweli, ili kulinda ile umoja na nguvu ya Kiislamu. Lakini vile vile katika inaya bil mushafu sharif ni himayatu lahu minal imtihan, katika kuudhalilisha, usidogeshwe. Msahafu hautakiwi udogeshwe, msahafu upewe hadhi zake, uwekwe sehemu stahiki, uangaliwe nafasi yake, uwekwe katika nafasi yake. Lakini hayo mambo yote hayo yanatakiwa kwa mtu ambaye anafahamu uzito wa jambo lenyewe na anafahamu uzito wa msahafu. Lakini kuna adabu zake. Maneno yangu machache sana, tuwe na adabu katika hafla kama hii, itukumbushe adabu za kuhifadhi au za kushughulika na msahafu. Miongoni mwa adabu hizo kwanza ni at-tahara inda masi. Hii wameafikiana jumhuri ulama, la yamassuhu illa almutahharun. Msahafu upewe hadhi zake. Kuwa na msahafu maana yake unafundishwa usafi, unafundishwa usafi. Huwe ni tahir wakati wa kuwa na msahafu, huwe ni tahir wakati unafanya shughuli za msahafu. Ni jambo muhimu kweli kweli. Lakini vile vile jambo lingine tunafundishwa katika mushafu ni ile umuhimu wa taamulu bihi, namna gani ya wewe kuwa na taamuli na msahafu. Katika taamuli na msahafu kuna mambo mengi ambayo inatakiwa wewe utaamali na msahafu. Kwanza unajengewa tabia ya kusoma tilawa, tabia ya tilawatul mushaf, tilawatul Quran. Na kusoma Quran inakujengea hifdhul Quran, huja uhifadhi Quran. Baada hapo inakupeleka katika tadabbur maanihi, kuzingatia maana ya Quran. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Lakini vile vile inapelekea katika alamalu bima fihi, kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Quran. Baada ya hapo sasa annashru au ad-da'wa ilaihi lighairihim, na wengine nao waje wapewe na walinganiwe katika kufahamu maana ya Quran. Haya ni mambo ambayo shughuli yetu ya leo Ya hafla hii inatukumbusha mambo muhimu sana ambayo mashekhe zetu hawa al-afadhil wamefanya juhudi hiyo ya kutulazimisha sasa tuwe karibu na mushaf, tuwe karibu na Qur'an, ili faida zote ambazo tarajiwa kuzipata ndani ya Qur'ani tuzipate kwa kuwa na mushafu katika eneo kubwa sana, katika madarisi yetu, misikiti yetu, majumba zetu, baba zetu, mama zetu, dada zetu, wake zetu, kwa wanawake waume zao na kadhalika. Hili ni swala muhimu sana. Mimi sipendi nirefushe, isipokuwa niwashukuru sana ndugu zangu hawa ambao waliokuja, na nimewashukuru mwanzoni katika lugha yao kwamba wametufanyia jambo kubwa sana, ni jambo adhimu, na sisi kama lilivyokuwa adhimu, na sisi tulipokee vile vile katika ule uadhimu ukubwa wenyewe. Umeeleweka vizuri? Nadhani jambo zuri inshallah. Na baada ya kusema hivyo niseme sasa inshallah, kwa niaba ya haya ninalizindua rasmi huu ugawaji wa misahafu katika nchi yetu. Wajazakumullahu khaira, aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا.
Wa alaikum assalam.